Mambo vipi wana Afrika? Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha changamoto za maisha, na leo tuko na mgeni atajitambulisha kwa majina yake na ametokea wapi na nini kimemleta kwenye studio zetu za wana Afrika kupitia kipindi bora kwelikweli cha changamoto za maisha. Karibu. Mambo vipi?
Ah, safi.
Naam, mzima?
Ah, nashukuru Mungu mpaka sasa hivi mzima wa afya.
Naam, karibu sana.
Ah, asante.
Kwa majina yako tafadhali, kwa faida ya watazamaji wetu.
Ah, kwa majina anaitwa Suleiman Kasim Matayo.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa jiji la Tanga. Ndio.
Karibu sana kwenye kipindi chetu cha changamoto za maisha. Ni changamoto gani ambayo imekuleta hapa?
Changamoto nilokutana nayo au mkasa nilokutana nao ni kama nilivyosema hapo awali, nilikuja Zanzibar kwa ajili ya kutafuta maisha. Kweli tulikuja tukafikia sehemu moja inaitwa Fuoni. Kabla hapo kwa sehemu moja inaitwa Kinyasini. Ilikuwa tunafanya mambo ya biashara za utembezaji wa sabuni hizi, kwa ufupi zile mambo ya merchandise.
Ndio.
Sabuni, dawa za mswaki. Tukatokea tukafanya pale muda kama miezi miwili mitatu, kampuni ile ikaondoshwa pale ikaletwa mjini, ambayo ni sehemu moja Fuoni. Fuoni mambo sasa kwa sasa imegawanyika, ni shehia ya Mnarani. Wakazi wa Fuoni pale wanapajua shehia ya Mnarani, sehemu moja inaitwa kwa Masudi, kulikuwa ofisi pale inahusika na masuala ya vipodozi, watu wanauza vipodozi kutembeza mitaani. Sasa pale tulifanya, nilikuwa nakumbuka ilikuwa 2012 ile tulifanya kama miaka miwili na nusu tuseme, tukajitoa katika kampuni tukaanza kujitegemea wenyewe kama wenyewe, tukapata nyumba. Nilikuwa na rafiki zangu kama watatu hivi na mwenyewe nilikuwa kwa wanne. Ehe, tulikuwa tunaishi nyumba moja, tukawa tunafanya biashara ile ile, lakini sio ya kuajiriwa au sio ya bosi, ni ya kwetu wenyewe.
Ndio. Okay. Kwa hiyo
Tulitafuta mtaji, ikawa tunaingia darajani pale maduka Wahindi pale na Waarabu, tunanunua mzigo tunakwenda kuuza. Unaona?
ndio.
Mhm. Tukafanya biashara ile kwa muda, tumefanya sana tu, sio kwa muda kwa sana, kwa sababu hata mimi nilifanya zaidi ya miaka 7 nilifanya ile biashara. Lakini katika changamoto ambayo nilikutana nayo katika pilika zetu za utafutaji wa maisha kufanya biashara, siku moja nimetoka zangu mjini, nakumbuka siku ya Jumamosi mida kama saa 4 hivi, ni kwenda nitoka zangu mjini nikaelekea zangu Kwerekwe kwenda kupanda gari za shamba, kipindi hicho ni makonvoi yale.
Ndio.
Kwaenda pale ikawa nimekaa siti ya nyuma ya dirishani. Nakumbuka ni upande kwa hivi ilikuwa ni upande wa kushoto dirishani, upande wa kushoto, upande wa konda. Naona pekati sita dirishani, akatokea msichana amevaa ninja ambao tunaita nikabu kwa Zanzibar huku, mikononi kavaa socks zile, lakini baadhi ya sehemu unaziona za mwili. Akaniambia, dada, kaka, hii nenda Michamvi? Ndio, Michamvi mwisho. Nikamwambia ndio, hata mimi nakwenda huko huko. Basi tuongozana safari pamoja. Ah, mimi sikutia shaka, kajua abiria kama abiria kama mimi. Basi akapanda ile gari, bahati nzuri ile gari kuingia, abiria akaanza kuingia ingia, akaja kaa siti ya nyuma na akaniomba, kaka, naomba nikae dirishani. Ah, mimi sikuwa na iana, nikabidi mpishe dirishani pale akae. Basi safari ikaendelea. Njiani huku kuna story, kubadilishana mawazo, ikafika hatua pa kubadilisha namba za simu. Basi safari ikaendelea, tukabidi nikafika zangu Michamvi, nikashuka Karafuu pale, nikaendelea biashara zangu. Yule mwenzangu akaendelea safari, nitakuwa alishuka mwisho wa Michamvi. Basi nikafanya shughuli zangu, nataka kuondoka baada kama saa 10 mwenzangu Bwejuu akanipigia simu yule dada. Ah, uko wapi? Nikamwambia niko zangu hapa, napanda gari naelekea zangu Bwejuu. Akaniambia ukitaka kuondoka niambie tuondoke wote. Ah, nikamwitikia sawa. Basi mimi katika biashara zangu Bwejuu, fika jioni ile nikafika mpaka Paje, fika jioni pale duarani nikampigia simu kama bana, mimi nataka kuondoka. Vipi? Ah, subiri nakuja. Basi dada akaja, tukapanda gari hizi za bukubuku, kipindi kilikuwa Noah zile Alphard, tukaja mpaka mjini. Kufika mjini, yeye akashuka njia ya Jitimai, mimi nikashuka maili zangu tano, nikafika barabara, nikafika maili 5, nikapanda kwa barabara zangu nyumbani. Sikuwa naelewa lile, lakini kaa tunaendelea kuchat, tunaongea, tunasikiana vizuri, tunaongea, tunafurahi. Akaniambia siku moja atakaje kunitembelea ninapoishi.
Anapoishi, na nikamwambia sawa. Akaja akapaona, tukapiga story, mimi nikaenda kwao tukapaona, nikakuta familia yao kule, ndugu zake, akiwemo mama zake, naona dada zake, familia nzima amekuta, wakanikaribisha, nikapata na juisi, lakini nikaondoka zangu. Siku nakumbuka kwa biashara zangu Unguja Ukuu, lakini hapo nyuma tunawasiliana katikati kama kawaida. Akanambia, bwana, nataka nije kulala kwako. Uje kulala kwangu eh? Nikamwambia sawa. Nikaona nifanye shughuli zangu kwanza. Ifika muda nikakaa sehemu nikampigia, nikamwambia wewe utakuja kulala kwangu, wakati wewe ni mwari, mtoto wa miaka 22, inakuwaje na familia yenu ile kama jinsi ilivyo, inakuwaje na hii maisha yangu umekuja tu umeona kwa muda, kitu kuja kulala kwangu, umeridhika kitu gani? Kaniambia, bwana, mimi nimekupenda kutokana na jinsi wewe ulivyo, nahitaji uwe mtu wangu wa karibu, yaani kwa lugha nyepesi awe mpenzi wangu. Nikawaza Mwarabu na Mswahili wapenzi wapi na wapi, lakini sawa, kwa sababu kapenda mwenyewe, mimi sikuwa na jinsi, kabidi tu nifanye maamuzi. Akaja, lakini sasa bahati mbaya, bahati nzuri sikuwa anakuja anakutana na shemeji yangu ambaye naye pia alitoka kuja kumtembelea mtu wake, naye anafanya kazi za upodozi, lakini branch yake iko sehemu moja inaitwa Maungani. Bidi wakaja akanikuta akakuingia ndani, shemeji kumuona akaniambia, hey, na umeletea mtu, umeletea mke mwenzangu. Mwambie basi afungue hiyo sura tumuone. Basi dada alikuwa na yana, nikamwambia huyu hapo, mwambie mwanamke mwenzio afungue. Kufungua akamuona mtoto wa Kiarabu. Lakini sasa yule shemeji yangu jinsi nilivyomuona alikuwa kidogo ana wasiwasi kutokana na sijui mwenyewe vitu vilivyokuwa navyo mwilini mwake. Basi wewe mwanamke mimi kaingia naye ndani kama dakika kadhaa, shemeji akaniita, Sele njoo. Kaenda akaniambia, bwana, ule mtu ulimwingia naye wewe, ule mtu umempata wapi? Nikamwambia ile shemeji yangu ni story kidogo, lakini kiufupi yule mtu wangu kwa sasa. Akaniambia mimi hapo ingia hapo alikuwa kidogo sipo sawa, nywele zimesisimka, alikuwa na wasiwasi, ile alikuwa si mtu bali ni jini. Nikamwambia jini? Eh. Nikamwambia haya shemeji, acha mambo yako bana. So tena sisi vijana tukishaambiwa kitu tunapuuzia, unaona kama kitu. Akaniambia basi, kabla achana nayo mambo. Akaniambia basi kwa makini haya mambo yako. Kaambia sawa. Kidogo naye akaja shemeji, akaja mdani ambaye rafiki yangu, akanambia, shemeji vile shemeji akamwambia, akaniita mimi mdani, bwana, kuna moja mbili tatu, umekuja na mtu huyo mtu kwa shemeji akaniambia si mtu wa kawaida. Nikamwambia kweli ameniambia, lakini wacha tuone kukuche. Basi sawa, akaniambia basi sawa, kwa makini mwangalie na mambo yenu. Mimi kaingia naye tupiga pia tu story, akaanza kuniambia bwana, nataka uzime taa. Na Tanzania bahati nzuri nyumbani kwa tunaishi sasa ina umeme, kwa tunatumia mshumaa pamoja na tochi za simu. Nikamwambia nizime mshumaa niwashe tochi ama vipi? Kwa sababu hata mwenyewe sipendi mwanga. Ile kwa sababu nilikuwa na mgeni, nikaa kidogo na wasiwasi fulani. Pengine mwenzangu anapenda mwanga. Unaona? Basi tukazima, tumelala kidogo. Akanishtua akaniambia, bwana, naomba unaomba nikombe kitu kama utakubali. Nikamwambia kama kizuri nitakubali, kama kibaya siwezi kukubali kwa sababu siruhusu kitu kibaya. Kaniambia naomba wewe ulale huko, mimi nilale huko. Yaani yeye mimi nilale mwisho, yeye alale mwanzo. Nikamwambia kaida mwanamume lazima alale mwanzo, sio mwisho. Akaniambia sawa, najua lakini nakuomba. Nikamwambia sawa, hamna shida. Basi mimi nikamruhusu akalala. Akanishtua tena baadaye baadaye, mida kidogo ikawa imeenda, akanishtua. Sasa naomba uamke. Kuna nini? Akaniambia mimi kitu kanifanye. Kitu gani? Utakiona tu. Asi, nikamwambia akituzuru, sio kibaya, sio kibaya, ni kitu kizuri tu. Nikamwambia basi fanya, sawa, fanya. Akafanya yule mtu, akafanya kitu alichofanya ni vitu ambavyo ni mambo ya wanawake, mambo manukato haya ya udi, lakini ule udi sija kuona popote zaidi ya pale. Sija kuona popote zaidi ya pale. Basi ule udi ulikuwa aliuweka pembe nne za nyumba usiku. Mimi kidogo ule udi kwa sababu ulikuwa ni mkali, mkali vibaya mno, ukaanza kuniasiri mimi.
Kichwa kuuma, kutoka machozi, yani kaa kama vile nimechanganyikiwa. Lakini kitu nilikuwa anafanya huku akiwa mwenyewe anacheka, anafurahi. Mwisho akaniambia, "Ah, sawa, ameshafanya hichi kitu, lakini naomba tufanye zumuni lililonileta hapa." Zumuni gani? Naomba tulale mimi na wewe. Tufanye kitu, tufanye tendo. Nikamwambia, "Ah, fanya tendo kwa hali hilo kuwepo, tufanye tendo. Kwa hali hii mimi siwezi kufanya hili tendo." Akaniambia utaweza tu. Ufanye kile kitu. Baadhi ya viungo wake ya mwili vilikuwa vingine sivioni, ikiwemo sehemu zake za asiri ya mwanamke kwa sioni. Kifuani ipo sawa, lakini kwa sehemu za siri sioni. Na ikafika hatua sehemu unazomgusa za mwili wake ilikuwa kidogo kama zinatutumka, zinafanya kama mabuje mabuje, afu ilikuwa moto ule mtu. Sasa mimi pale ule udi na yale mambo ikazidi nazidi kuchanganyikiwa. Naona kuchanganyikiwa sana. Siwezi, kama bana siwezi, kanalia, machozi yanatoka, mafua. Yaani tafrani, napiga kelele kule wenzangu hawasikii. Unaona, vitu vilikuwa vikali. Nilitamani siku kuche.
Ulijaribu kutoka ikashindikana?
Jaribu kutoka ikashindikana kwa sababu mlango nauona, lakini ile nguvu ya kusema kwenda pale sina. Yaani nishazidiwa vile vitu, na mimi vitu vikali kama maudi ikiwa makali sana kidogo nakuwa mtihani kwangu. Tunapenda vile vitu, lakini sasa vikizidi inakuwa ni mtihani. Kwa sababu hata kitu tunachopenda unaomba usile sana ukazidisha, vingine vinaumiza. Basi ikawa mtihani kwangu, nilitamani kukuche. Bahati nzuri azana ya mwanzo ile hatukufanya tendo lolote, kwa sababu kutoka vile vitu vilinishinda kufanya vile vitu. Kutokana na mwili wake, sehemu zake, baadhi za sehemu za mwili hazizioni. Basi imefika azana ya mwanzo ile, vile vitu kavitoa, ikawa mwenzangu anacheka sana. Na mimi usiku mzima nilikuwa sijalala, basi ndio kitu kinaomba kwa matatizo, mwenzangu ikawa anacheka, akaniambia, nikamuuliza kwa nini unacheka? Akaniambia anacheka kwa sababu nimefanya hivi vitu kwa ajili ya kukufunza wewe au kukufahamisha.